Mimi naitwa Frank Mshana, ni mwandishi wa habari wa kituo cha utangazaji ta ITV na Radio 1. Kwa kweli tatizo hili la mtandao ni siku ya tatu sasa tunaenda, linatusumbua. Yaani hata kutuma habari imetuia vigumu kwa sababu una upload faili, faili halifiki mwisho. Unatumia gharama kubwa, ukija kuangalia bando limeenda, lakini mtandao hakuna. Kwa hiyo mimi wito wangu mimi kwa mamlaka zinazohusika liangalie changamoto hii ambayo hata TCRA wamelitolea ufafanuzi, lakini bado linatutesa. Kwa hiyo wafanye haraka kurejesha mtandao ili tuweze kufanya kazi zetu kama kawaida.
Kasisi Costa ni mwandishi wa habari wa Azam Media. Kiukweli tatizo la mtandao limetuathiri kwa asilimia kubwa, kwa sababu ukiangalia sasa hivi dunia ni utandawazi na shughuli nyingi, biashara na kila kitu tunafanya kwa njia ya mtandao. Ya jana imekuwa ni changamoto kubwa. Kwa mfano sisi kwenye kazi zetu za habari tunategemea mtandao, tumeshindwa kufanya kazi ndani ya siku ya jana, lakini hata leo bado tunafanya kazi kwa wasiwasi kwa sababu mtandao bado haujawa stable. Kwa hiyo tunaiomba tu serikali kupitia Wizara ya Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari waliangalia hili kwa kina, lakini pia walitafutia ufumbuzi kwa haraka kwa sababu masuala ya mawasiliano ni jambo muhimu sana. Yaani internet kwetu ndio maisha kwa sasa.
Naitwa Karen Masasi, ni mwandishi wa habari gazeti la Habari Leo. Kwa kweli swala la internet limetuathiri sisi kama waandishi wa habari, tunashindwa kufanya kazi zetu kwa sababu kila siku inatakiwa tupate taarifa na tutume taarifa. Sasa taarifa zinakwama kwa sababu ya internet. Hivyo inakuwa imetuathiri sisi pia na jamii tunayoihabarisha imekuwa ni changamoto. Hivyo serikali tuangalie swala hili la internet limekaaje, kama kuna uwezekano basi wanaweza kutufadhali watuweke wazi nini kimetokea, kwa sababu sisi wa utaalamu kwenye internet hatuna.